Mikutano kama hii ile midogo midogo, leo naona ndio umepanda kidogo, lakini ile midogo midogo huwa tunafanyiwa mule vijijini, na kila siku masuala ni haya haya ambayo tunaongea. Tunalaumu hospitali, tunalaumiwa na sisi pia, lakini badiliko hakuna. Kwa hiyo ombi langu mimi ni kwenu madaktari, mkijituma hizi shida hakuna, kwa sababu hizi shida zaundwa pale. Kwa mfano, siku moja nimekaa hapa hapa tu nikaona wale daktari wa nyanjani analalamika. Alituma mama mjamzito hospitali akamwandikia kikaratasi tumbo la uma, lakini alipofika kule daktari amelala, akaambia yule mwenzake ambaye yuko hapo juu, mpatie Panadol arudi nyumbani. Analalamika kwamba huyo mjamzito baadaye akaregeshwa pale, mtoto amefariki tumboni. Kwa hiyo suluhisho letu, hii mikutano tutafanya mingi, lakini kama madaktari mtajituma, hizi shida hakuna. Mkikosa kujituma, tutafanya hii mikutano kila siku. Suluhisho letu ni nyinyi. Tukifanya vibaya mkituambia, lakini kule mnafanya vizuri, shida hakuna. Lakini huku tutafanya vibaya kidogo, ikija kule daktari wa zamu amelala, tunamgusa na huyu ni mjamzito, anaambiwa apewe panadoli 2, kumbe mtoto huku nyumbani amefariki tumboni. Hayaishi haya. Tutafanya mikutano mpaka tuchoke. Jitumeni na sisi tujitume, shida ziondoke.